Kwa majina naitwa David Daniel Mwasimba, ndiye mwenyekiti au mkurugenzi wa taasisi ya Nishike Mkono Nitabasamu. Taasisi hii ya Nishike Mkono Nitabasamu inajihusisha na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, taasisi Nishike Mkono Nitabasamu inajihusisha ni kusaidia wahitaji wenye uhitaji wa makundi maalum. Jambo la pili ni kusaidiana sisi kwa sisi kwa wakati wa shida na raha, na jambo la tatu ni kupinga ukatili na nyanyasaji katika jamii yetu. Sasa Nishike Mkono Tabasamu, taasisi hii imeanza ziara ya kwenda kuwaona wahitaji katika kituo cha Mbozi Mission kilichopo Mbozi ni Songwe. Hiyo ziara itafanyika tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2024 siku ya Jumamosi. Taasisi hii imeamua iandae ziara hii ya kuwakumbuka wahitaji kama wayatima, kuna wajane wale ambao labda miaka ya nyuma huko walifiwa na waume zao, lakini hali kwa sababu taasisi hii inakuwa inawakumbuka wale watu kwa kupitia wadau. Kutolea mfano kama wahitaji, sisi huwa tunakwenda kuwaona wahitaji kwenye taasisi mbalimbali, kuna nyumbani, vijijini, kwenye mataasisi hao, vituo vya kulelea yatima. Mfano mwezi wa kwanza tulienda katika kituo cha kulelea yatima kilichopo Tunduma, tulienda kuwaona watoto yatima, tuliwaona, tukaenda katika hospitali ya Tunduma, tulienda kutoa mahitaji pale. Sasa hii ni zamu ya Mbozi Mission, tunakwenda kutoa mahitaji kwa watoto yatima waliopo Mbozi Mission. Kwa katika taasisi hii kuna watu au wanachama ambao huwa tunachangiana kidogo kidogo kichache, na wadau pia. Kuna wadau ambao wanajitoa wanatupatia vitu vichache ambavyo wanavyo kupelekea watoto yatima au watu wenye uhitaji. Tukimaliza hilo la watu wenye uhitaji, kwa tumeandaa ziara, tunakwenda tumepata vitu vingi sana, ipitia michango ya pesa, michango ya vyakula, michango ya nguo kwenye wadau, afu na sisi wenyewe wana taasisi, kwa sababu taasisi hii ina wanachama ambao ni wengi ambao wapo kwenye hii taasisi, pia huwa tunasaidiana. Tukifuata swala la kusaidiana sisi kwa sisi, hii taasisi ina wanachama ambao wanasaidiana wao kwa wao wakati wa shida na raha. Kwa tukimaanisha shida na raha, kuna wakati wa sherehe, kuna wakati wa huzuni, kwa sababu binadamu sisi kuna masuala moja tu ambalo tunajiandaa tu. Swala ambalo tunajiandaa ni la sherehe tu, ndio huwa tunajiandaa. Swala la huzuni linaweza likakukuta sehemu yoyote ambayo hujajiandaa. Kwa kama taasisi yetu tukaona bora au tuandae kitu au tutengeneze kitu ambacho tutasaidiana sisi kwa sisi kwenye umoja wetu huu. Sasa kama ndugu mdau au Mtanzania mwenzangu au mwanatunduma ambao unanisikia kwamba hii kwa siku ya leo hii sauti hii kwamba tuna umoja ambao huko ndani ya taasisi hii, huu umoja unasaidiana wenyewe kwa wenyewe kwenye shida na raha. Kwa kama wewe ulipo unasikia tangazo hili au unaona video hii, karibu kwenye umoja huu, karibu sana. Huu umoja ni umoja wa furaha, amani, pia ni umoja ambao tunapendana sana sana zaidi. Kwa tuna watu zaidi ya 60 wananishike mkono tabasamu, tuna mkono tabasamu zaidi ya 60. Kwa ndugu yangu unayoniangalia au unayonisikiliza, karibu sana kwenye umoja huu wa Nishike Mkono Nitabasamu. Nikuombe kwa chochote ulichokuwa nacho, kama wewe una viatu, una nguo, una pesa, una chakula. Kwa tunakuomba kama sisi Nishike Mkono Nitabasamu, tunakuomba kama unacho nyumbani, unavyo, unataka kuwatoa kwa ajili ya wahitaji, kuna mawasiliano ambayo tutatoa hapo. Mawasiliano hayo unaweza kuwasiliana kwa namba 0754 49 11 03. Narudia tena 0754 49 11 03. Ndio mawasiliano yetu, hayo ndio mawasiliano ya mwenyekiti wa umoja wetu huu wa Nishike Mkono Nitabasamu. Kwa naomba sana sana wadau.